Tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Alafu watu pia wanapanga maandamano siku hiyo tarehe 29. Maana yake maandamano haya lengo lake ni kuvuruga uchaguzi. Sasa tujiulize hizo scenario mbili. Kama uchaguzi ukifanyika, haitakuwa tofauti sana. Lakini kama watu wakiandamana wengi wasababishe uchaguzi usifanyike, itakuwa ni situation tofauti sana ambayo hamna mtu anayejua itakuwaje. Kwa sababu ukisikiza watu wanavyosema ni kwamba maandamano yanataka rais atoke, katiba mpya, mambo mengine sijui mambo ya utekaji watu waachiwe. Kwa mfano, maandamano yamefanyika, rais ametoka na uongozi wote wa serikali unabadilika. Uongozi mpya utakao kuja ni uongozi gani? Na huo uongozi atakuwa ni wa kiraia ama wa kijeshi? Kama ni wa kiraia, nani atakayeongoza? Na huyo mtu atakubalika na watu kwa asilimia ngapi? Na kama ni uongozi wa kijeshi, huo uongozi wa kijeshi utakaa mpaka lini? Na uongozi gani wa kijeshi ambao unakaa alafu unaleta katiba? Haupo. Wakishakaa na wao wana twist kidogo, wanataka wao pia waendelee. Na je, wakikaa watakubaliana wote? Kwa sababu wanaweza wakasema wameingia alafu wakatofautiana, wengine wakajigawa, wengine wakajigawa, kama ya Sudani. Umeona Sudani? Sudani mpaka leo wale wanafunzi walikuja kusoma Muhimbili wale kutoka Sudani, wale wa university ma doctors walikuja kwa sababu ya eruption ilitokea Sudani. Sudani watu wameuana sana, thousands of people. Kwa hiyo mimi bado naendelea kusema option ya maandamano ni mbaya. Yaani katika hizo scenario zote za kudesign, kwa sababu mimi tulikuwa tuna design, tunafundishwa shule namna ya kudesign, tulikuwa tunasoma, mimi nilisoma engineering. Design unakuwa na parameter different equations, na unaangalia hii kifeli hii inakuwaje, hii kifeli hii kifaulu inakuwaje. Yaani kuna hii option ya maandamano kwangu mimi naona bado sio, ni worst scenario. Kuna unajua watu wengi, kwa mfano mtu akiwa hana kazi, anatafuta kazi, ametafuta kazi miaka 5, miaka 4 amekosa, anaona bora tuandamane tu na wengine wakose tugawane hivyo hivyo. Mimi naona is not best option. Kwa sababu siamini kama kweli serikali yetu imeoza sana, yani imechachuka kiasi kwamba inatakiwa iondolewe kwa nguvu. Bado serikali yetu haijaoza kiasi kwamba sasa hatuitaki kabisa. Bado. Mimi sinufaiki na chochote kile cha sijui niseme nini, lakini nachoweza kusema ni kwamba tuangalie namna nyingine ya kusolve hii kitu. Tupunguze haya mambo haya. Mimi bado kwangu maandamano is not the best option. Is not. Kwa sababu hayo maandamano unaweza serikali ika collapse alafu nchi ikagawanyika kama Somalia, yani ikawa ni vita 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 vita. Yani rais huyu hatumtaki, anaingia huyu hatumtaki, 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 hatumtaki. Watu wanagawana, yani ikawa ni, unajua Somalia.